Ni tarehe ambayo aliyekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi Mercy Keino alifariki na mwili wake kupatikana katika barabara ya Waiyaki jijini Nairobi baada ya kuondoka katika mkahawa wa Wasini kule Westlands alikokunywa pombe na kusemekana kuzua rabsha na kuvunja chupa na glasi za pombe. Leo hii gavana wa Kiambu William Kabogo, ambaye si mara moja si mara mbili jina lake limetajwa kuhusiana na kifo cha Mercy Keino, alifika mahakamani kutoa ushahidi wake kuhusiana na kisa hicho.
The name of the Almighty God. I swear by the name of the Almighty God that the evidence I shall give before this court.
Akiwa kizimbani katika mahakama ya Milimani hapa Nairobi, Kabogo alisema kuwa hakumpiga msichana huyo.
I tapped her on the face and I said, "What is wrong? How did you come here? Who are you? What is it? What is wrong with you?" And then she recollected herself, and by that time, from the noise she was making, the people from downstairs came. They picked her. I asked them whether they can help her get home.
Aliongezea kuwa Keino alikunywa pombe mbalimbali na baada ya kulewa alianza kuzua rabsha, kisha akatolewa katika mkahawa huo wa Wasini, na kutoka hapo hajui kilichofanyika hadi alipopigiwa simu wiki moja baadaye na jamaa wa Keino Charles Keter kumwarifu kuwa Keino alikuwa ameaga dunia.
Manhandle a lady to start with, and secondly, a very drunk person. It would be easier to help them as opposed to manhandle them. It's uncalled for.
Aliongeza kuwa hakumwalika Keino katika sherehe yoyote, ila alipomaliza mkutano wake alimuita Keino akiwa na binamu yake na mabinti wengine wawili ambao wanasadikiwa kuwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi.
But to the family, I want to say pole, and it's very, very unfortunate, although it has been politicized.
Hata hivyo, ushahidi wa Kabogo ulitofautiana na ule wa mfanyakazi wa mkahawa huo wa Wasini Charles Githinji wa mnamo Septemba mwaka jana alipodai kuwa Kabogo alimzaba kofi Keino.
Alimslap like 3 minutes, like 3 slaps. Yani, okay, siwezi count.
Several slaps.
Yeah, several slaps. Sio mara mingi, mara kama tatu alimkanyaga, akamkanyaga, akamkanyaga.
Kesi hiyo itaendelea hapo kesho na inatarajiwa kuwa jibu la fumbo la kifo cha Mercy litapatikana. Victor Wetende, Citizen Nipashe.